Iko watu ya Ford Kenya hapa, eh? Ukiona mtu ya Ford Kenya kabisa, yule amekaa kwa chama ya Ford Kenya kuanzia 1992, yani akhola sisa, eh? Kudanganya tu watu na nini. Sisi tumesema hii maneno, tumesema tawe, si ndio? Sisi tumekataa. Tumesema ile nyakati ya watu kutumia watu wetu kupata uongozi na kwenda kukaa kwa meza peke yao, wanakula wakisema wanawakilisha jamii yao, hiyo maneno tumekataa. Tumeelewana watu wetu? Ile mambo ambayo tunataka kufanya kule mbele ni sisi wenyewe kama jamii tunachagua mtu mmoja ambaye anaenda kule kwenda kutuwakilisha huko, na anaenda kama jamii, si ndio? Haya, sio mtu wa kupiga simu na kusema niko na watu 200,000. Waluhya ni milioni 8 saa hii. Hiyo ni jamii kweli ya kuchimbia watu choo? Na kuzi kachaka kuchifwira na chisala. Eh? Na kukwisha kama kubi. Mnakubali maneno kweli?
Ashindwe.
Na wakati jamii namba 2 Kenya hii inapata haki yake, jamii zingine zote pia zitapata haki yake. Sisi hatutaki kunyanyaza mtu. Hapana. Mimi nikikuja hapa nataka Mkikuyu apate haki yake, Mteso apate haki yake, Mturkana apate haki yake, Msabaot apate haki, si ndio? Mluhya apate haki. Hiyo ndio kujenga taifa ambalo linakuwa na haki. Lakini kama hii Waluhya yetu hii bwana, tangu hii miaka yote hii, nilikuwa naambia hata kuwa tuna komanda ya AP peke yake Kenya hii, hatujawahi kuwa naye. Kenya hii tangu Kenya hii zaliwa hatujawahi kuwa. Ati sisi ni komanda ya security huko Nairobi.
Ni ukweli baba, sema ukweli.
Esa nalo menandi tawe. Na mimi nikisema hivi, unajua jamii ya Wakalenjin mko united. Wale ambao mko hapa, mko na umoja. Mimi nikitafuta kura hapa, mlikuwa mnaniambia NATEMBEYA, tafuta kura yako. Ile ya juu tuliamua. Si mlikuwa mnaniambia hivyo? Wakati huo President Ruto hakuwa amekanyaga hapa, hakuwa amekuja kukampeni hapa, lakini mlikuwa mnajua kura ya rais ni nani? Kwa sababu mko united. Ukienda Central watu wako united. Ukienda kule Nyanza wanasemanga nani? Wanasemanga baba, hata wasemi jina. So wanasema baba. Huyu NATEMBEYA akiongea mambo ya umoja wa Luhya, mbona watu wananifanyia mikutano kunidiscuss mimi? Watu wanaitana bwana, wanatoka kule, wanatoka Kericho, wanatoka Nandi, wanatoka Uasin Gishu, wanatoka Kiambu, wanakuja kudiscuss mimi hapa. Mimi nisema wakati huu mimi nawajua, maana nimekuwa kwa serikali miaka, mimi najua hata kuelewa kuliko hao jamaa. Wengine wako tu kwa serikali saa hizi, lakini wamekuwa tu kwa bunge. Mimi nimekuwa kwa executive miaka 26. Naelewa vile watu wanakaa wakiwa ndani ya serikali. Si ndio? Na mimi naona vile watu yangu wanakaa. Tumesema ile safari tunaianza saa hii. Watu wapende wasi? Maana sisi hawakutuomba ruhusa wakiweka umoja yao. Sisi hatuombi mtu ruhusa weka umoja yetu. Si ndio? It's as simple as that. Mimi nataka watu yangu ya Trans Nzoia na hii Western yetu hii. Sisi wote tumesema ni cosmopolitan. Hatutaki mtu akuwe mgonjwa, hatutaki mtu akufe, si ndio? Mungu atupatie afya na atupatie uhai. Mambo mazuri inakuja. Tumeelewana? Wakati wa kutumia wananchi kama ngazi kwenda kule juu, unasema tunachuna matunda na unakula yote. Ukimwambia wewe watu wako chini njaa inamaliza, unasema kwamba mimi nachuna na natembea na nitoa suruali. Mnakubali maneno kweli bwana? Na mimi nimesema wakazi wetu wote tuanze na kukataa mambo mabaya, tukatae ukabila, si ndio? Tukatae mapendeleo, tukatae umaskini, tukatae vitu yote, vitu chafu chafu, chinyende, ulolo, viroboto, chinda, ulozo. Wacha tuondoe hiyo ukosefu wa haki kwanza, maana hakujakuwa na haki Kenya hii. Lazima tujiondoe na tunajipanga vizuri, si ndio? President Ruto akitoka,